Kutoka eneo la Njiru, Kasarani, Nairobi.
Na mtazamaji, kabla ya kuangazia taarifa ambayo inahusu chama cha ODM hapa na viongozi ambao watawania urais, pengine ni kukumbusha tu kwamba kuhusiana na mswada wa BBI, kwa maana hii leo kaunti ya Nandi imekuwa ya pili kupinga. Utakumbuka kwamba kaunti ya Baringo, ingawa kulikuwa na taarifa za kupingwa, lakini imefikishwa, kesi iko mahakamani na uamuzi unaweza enda njia yoyote. Tukiendelea, chama cha ODM kimeahirisha tarehe ya mwisho ya kuwasilisha maombi ya kuwania urais mwaka 2022 kupitia tiketi yake. Miongoni mwa wale walioeleza azma ya kupeperusha bendera ya urais chamani humo ni gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Ingawa kinara wa ODM Raila Odinga hajaweka bayana azma ya urais, hapo jana alitoa dalili kuhusu kile atakachofanya kuhusu mgao wa fedha wa kitaifa kupitia mswada wa BBI.
Chama cha ODM kinaonekana kujiandaa kwa urais baada ya kuchapisha tangazo la maombi ya uwaniaji urais. Na vigogo chamani humo wamekuwa wakiendelea kunoa makali yao kukitua kigoda hicho.
Right now, as we speak, my team is in Nairobi, ready to be able to hand over our papers today.
Hata hivyo, ODM sasa imeahirisha tarehe ya mwisho ya kuwasilisha maombi hayo kutoka Ijumaa Februari 26 hadi Machi 31 mwaka huu.
We are ready. And I don't understand why there's an extension, but like we had earlier announced, we've been ready and we're ready to proceed.
Kinara wa ODM Raila Odinga siku za karibuni amerejelea mtindo wa kampeni, hususan kupigia upatu BBI. Anatarajiwa kuwania urais iwapo usemi wake ni ishara ya mipango yake. Jumatano aligusia swala la mgao wa fedha wa kitaifa chini ya marekebisho ya BBI ikiwa atakuwa uongozini.
Sisi tumesema minimum 35%. It can say, if I'm there, I can make it 40. I can make it 45. I can make it even 55 the way they've done in Nigeria.
Ikiwa bado kuna takriban mwezi mmoja kwa waniaji urais ODM kuwasilisha maombi yao rasmi, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ambaye pia ni naibu kiongozi wa ODM huenda akapata muda wa kutosha kujitosa uwanjani.
Ikiwa Musalia nitamuomba kura, ikiwa Wetangula nitamuomba kura, au wakitaka waendelee watafute uongozi wa kuwa mnane mkubwa kwa Waluhya, hiyo ni yao. Mimi sitaki hiyo, mimi nataka kuwa rais wa nchi hii.
Japo Raila Odinga anatazamwa na wengi kuwa kifua mbele kama kiongozi wa ODM iwapo ataamua kuwania urais humo chamani na kupuuza wito wa kuwaidhinisha vinara wenza wa zamani muungano wa NASA, baadhi ya viongozi wanaompigia upatu gavana Joho wanasema wana imani sauti ya pwani itasikika.
Baba ang'ang'anie kama anang'ang'ania, baba Gavana Joho anang'ang'ania, na tulikuwa tumesikia pia Oparanya pia anataka kung'ang'ania, lakini wanachama wa ODM watafanya maamuzi.
It's all about ideologies. What does the party stand for?
ODM inaonekana kujizoazoa na kurejea kama chama kikubwa zaidi Kenya baada ya mipasuko na mianya kusheheni chamani Jubilee kupitia mirengo ya Tangatanga na sasa UDA. Kinyang'anyiro cha ODM pia kitapamba moto kando kando na siasa za BBI na hesabu atakazopiga Raila Odinga kuhusu